Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambayo umekwisha subscribe channel hii, lakini naweza nikasema kwamba moja kwa moja watoto wa mjini wanasema kwamba ngoma inogile kwa sasa, kwa sababu kiukweli mitandaoni mambo yamebadilika, na naweza nikasema kwamba mambo yametaradadi kwa sababu kila mmoja kwa sasa anazungumza swala lake kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Bwana, mitandaoni kwa sasa moto unawaka, na hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza kusema hivyo. Likiwa swala lile lile la mtu mkubwa kabisa Alikiba pamoja na Diva the Boss likiwa limeshika moto. Habari kubwa ni kwamba kwa sasa pia mwanamama Zari the Boss Lady ameona kwamba na yeye ni wakati huo huo wa kuweza kujitutumua, kwamba wanasema siku zote kwamba pale ambapo mvua inakunyeshea basi na wewe ni wakati muafaka kabisa wa kuweza kukojoa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akagundua kwamba wewe umekojoa, mvua itakuwa tayari imekwisha kulowesha. Bwana, swala hilo linaendelea. Zari ametoa comments moja kali kinoma noma na watu wameanza kujiuliza vitu vingi zaidi. Bwana Zari yeye amesema kwamba hakuna kuachwa mtu au haachwi mtu. Hilo swala limeleta tafrani kubwa zaidi mitandaoni na ikaletwa ile statement ambayo siku zote imekuwa ikisema kwamba wawili hao wamerudiana, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Tunatambua kabisa kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018 ndipo ambapo Zari aliweza kutoa ua jeusi, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz, nimechoshwa na vile vitu ambavyo umekuwa ukivifanya na kunigeuza kama mtoto mdogo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba haachwi mtu hapa ndiyo kauli ambayo kiukweli imekuja kubadilisha upepo na kila mmoja na akaona kabisa kwamba yale maneno ya siku zote ambayo Matukio Online TV alikuwa akikuletea na wewe, wengine walisema kwamba matukio hiyo habari umeitoa wapi, lakini nakwambia kabisa kwamba kwa sasa swala hilo lipo kwa asilimia kubwa kabisa. Pia vile vile moja ya wanafamilia wa Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala hilo hilo. Naweza nikasema kwamba siri zimeendelea kuvuja, na siku zote wanakwambia kama Diva the Boss na Alikiba waliweza kudinyana wakiwa wawili na hakuna mtu ambaye alikuwa akijua. Hebu imagine kwamba wawili hao kwa muda mrefu zaidi wamekuwa na mahusiano ya siri, lakini hakuna ambaye aliweza kujua wala fununu zozote zile. Hata Matukio Online TV tulishindwa kugundua, lakini tuliona tu kwamba Diva the Boss alikuwa akimsifia Alikiba na kuulizwa kwamba ikitokea mmoja watu anataka kukuoa, je, ni nani upo tayari kuolewa naye au upo tayari kumbarikia aweze kupata mzigo? Diva the Boss yeye alisema kwamba Alikiba ni mmoja wa wanaume ambao kiukweli anafikiria hivyo. Kwa hivyo naweza nikasema pia vile vile swala la Diamond Platnumz pamoja na Zari lilikwenda hivyo hivyo kimya kimya, na mpaka sasa tunaanza kuona baadhi ya dalili zikianza kujionesha. Moja ya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza watu pale ambapo Tiffah alianza kuonesha ule umoja na kuonekana moja kwa moja kwamba ameikumbuka familia yake, ambapo bibi yake alipozungumza kwamba nimemisi bibi, na hilo Zari alishindwa kulificha au kuliweka private zaidi, lakini mwisho wa siku aliweza kuliposti na kila mmoja akaona. Hizo zote kumbe zilikuwa ni dalili ambazo zinaonesha kwamba wawili hao kwa sasa kuna mawasiliano au kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao, na siku zote wanasema kwamba dalili ya mvua basi ni mawingu. Basi mawingu yalikwisha anza tokea muda mrefu, na sasa naweza nikasema kwamba kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz Simba ni wakati wa mvua kunyesha, kwa sababu Diamond Platnumz na Zari sio siri tena. Kitu kinachoendelea wawili hao inaonekana kabisa kwamba kunakoelekea kwamba kikohozi kitakuwa kimewazidia na wataamua kukohoa, na kila mmoja atajua kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana. Ikiwa inaendelea misamiati mizito kabisa na pia lugha za mafumbo zaidi, lakini sisi tunaweza tukagundua kabisa kwamba Zari ana mapenzi ya dhati kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini bila kusahau kwamba Simba mwenyewe, unavyotambua kabisa kwamba hata Simba wakati mwingine lazima apige magoti, kwa sababu hakuna mtu ambaye analeta ubabe kwenye swala la mapenzi. Diamond Platnumz hata awe mjanja kiasi gani, lakini kuna mwanamke ambaye kiukweli yeye mwenyewe amemshika na hawezi kufurukuta hata kidogo, na mwanamke huyo sio mwingine tena bali ni Zari the Boss Lady. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba wale ambao wanapenda kapo hii iendelee kuonekana na iweze kurudi tena, iendelee kudamshi kama ilivyokuwa mwanzo, basi amini kabisa kwamba kwa sasa wataendelea kuona kitu kama hicho, kwa kuwa kila kitu kinakwenda kuonekana hadharani muda sio mrefu. Na mimi naweza nikasema kwamba tuendelee kuliombea hilo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda watoto wa Diamond Platnumz waweze kulelewa na mama yao peke yao. Kwa hivyo naweza nikasema ni kitu kizuri zaidi. Lakini kitu kingine na kukumbusha tu kwamba Zari the Boss Lady alikuwa ametoa ile bendera pale, kwamba wale watoto walikuwa na bendera pale katika bio zao za Instagram, bendera ya Afrika Kusini pamoja na Tanzania, lakini ilikuwa imetolewa bendera ya Tanzania, kwa hivyo ilikuwa ni Afrika Kusini peke yake, lakini kwa sasa ameweza kuzirejesha na kuonekana kwamba watoto hao wana uraia pacha wa Tanzania na Afrika ya Kusini. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri, licha ya kwamba uraia wa Tanzania bado haujakamilika, lakini inaonyesha kwamba asili yao ni Tanzania. Hicho ni kitu kizuri zaidi, na Zari ameendelea kuonesha mapenzi ya namna hiyo. Lakini kauli kubwa ambayo ameamua kuiachia, hawezi kuachwa mtu na hakuna kuachana. Hilo linatambulika siku zote, na Matukio Online TV tulikuwa tunalitambua hilo kwamba wawili hao wapo katika mahusiano mazito, lakini swala tu la muda ndio ambao unasubiriwa mpaka sasa. Unahisi ni nini kitaendelea baina ya wawili hao ikiwa kwamba kuna uvuguvugu ambao wa swala la Alikiba na Diva the Boss, lakini amini kabisa kwamba Zari anakuja kufurukuta katika msitu mkubwa kabisa ambao kwa sasa tunaenda kusahau trending story zote ambazo zinaendelea na tunaenda kwa Alikiba na Diva the Boss, ila Zari anaibua mapembe. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.